Mkataba wa Mo Dewji, mwekezaji kutokea klabuni Simba Sports Club, pamoja na alikuwa msemaji wa timu ya Young Africans Haji Sunday Manara umezidi kuwaka moto na mambo yamebamba bambam. Sasa kwa wewe ambaye bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo Matukio TV, chukua sekunde kadhaa kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari na taarifa zote za kimichezo zinazokuwa zikijiri kila siku, na sisi tutakusogezea kama ilivyokuwa kawaida yetu, pasi na hiana, pasi na kukucheleweshea. Sasa huyu msemaji Haji Sunday Manara, tunajua kuna tetesi nyingi zilizokuwa zikidai kwamba Manara muda wowote anarejea klabuni Simba Sports Club, japokuwa baadhi ya watu wamesema kwamba huu ni uvumi tu ambao watu mitandaoni wamekuwa wakiutengeneza, sio kitu cha kweli, kwa sababu Manara anaipenda sana Young Africans kuliko vile ambavyo watu wanamfikiria. Na ikumbukwe Haji Sunday Manara kwa sasa hivi pale klabuni Young Africans ameweza kupewa cheo cha hamasa kwa upande ya mashabiki, yani kuweza kutembelea mashabiki mikoani kwenda kutoa hamasa, lakini hata hivyo pia kushiriki kwenye ufunguzi wa matawi ya timu ya Simba Sports Club kwa maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia na kwa baadhi ya mikoa mingine yote, kitu ambacho kimeonekana kwamba Haji Sunday Manara nafasi hii hakuipenda sana, lakini ndio hivyo hivyo, atafanyaje sasa? Na imeshaamua kamati kuweza kumpa nafasi hii, naye hana uwezo wa kuanza tena kuipinga. Lakini kwa nyepesi nyepesi za chini chini tulizozisikia ni kwamba Manara yeye nafasi hii hakuridhika nayo sana. Sasa kwa namna nyingine ndipo ambapo kumeweza kuzuka zile habari zikidai kwamba Manara yuko kwenye process ya kurudi klabuni Simba Sports Club, kwa sababu tayari imeonekana baadhi ya dalili ambayo Manara ameanza kuwa karibu na kujirejesha tena na urafiki wake na wale waliokuwa viongozi wa timu ya Simba Sports Club ambao zamani walikuwa ni kama paka na chui. Unajua masuala mazima ya ushabiki huwaga una nguvu kubwa sana, hasa kwa hawa viongozi pamoja na wasemaji wa timu mbalimbali. Kila mmoja amekuwa akipambania na kutetea ugali wake kupitia bendera ya chama chake, kama vile ambavyo Manara alivyokuwa akifanya kupitia bendera ya Young Africans na kupitia bendera ya Simba Sports.